Siku moja tulikuwa kwenye tuition za science form 5, form 6. Wakati wa likizo vijana wengi walikuwa wanaenda Dar es Salaam kwa sababu ya kufanya masomo ya ziada wakati wa likizo. Kwa na mimi nikaenda kufanya tuition ya mambo ya science, physics, chemistry, biolojia. Kwa hiyo tulikutana vijana wa mashule mengi kutoka mikoani kwenye shule moja inaitwa Tambaza, kwa maarufu sana kwa ajili ya tuition. Basi nilipofika kakuta mwalimu hajafika bado, kuna makundi ya vijana wengi wamekaa kwenye magrupu magrupu, makundi makundi tofauti. Nilipofika tu vijana fulani wa Moshi huko, maana mimi nilisoma Moshi, wakanizunguka. Ah, mtumishi, kumbe na wewe science. Au wananikumbuka maana tumekutana kwenye mambo ya injili mashuleni, tulikuwa tunazunguka injili mashuleni, mambo ya UKWATA. Lakini kuna vijana wengine hawakuniona mimi kwenye UKWATA, waliniona kwenye michezo, wanaita UMISETA, physics, basketball, football, volleyball, table tennis. Na mimi nacheza basketball, nacheza volleyball, nacheza football. Kwa hiyo nimekwenda kwenye mashindano ya shule za sekondari mpaka taifa mara tatu. Kwa kuna wengine nimekutana nao kule, na wote hao tumekutana tena kwenye tuition. Basi wale vijana wa Moshi waliponizunguka, ah, mtumishi, kumbe na wewe unasoma science. Nikasema ndio, nasoma science. Basi wakaanza kunikumbusha jinsi ambavyo walibarikiwa na zile injili tulizokuwa tunafanya mashule. Sasa wale ambao wananijua kwenye michezo hawakujua kwamba nimeokoka pia, wakajivuta karibu na lile kundi lililokuwa linaongea mambo ya injili. Wakasema, mmesemaje? Huyu mshikaji ameokoka huyu? Wakasema, ah, anahubiri utafikiri mdogo wake Mtume Paulo. Basi kijana mmoja akashangaa sana, akasema, blaza, unajua mimi nilikuwa nakuheshimu sana wewe. Blaza, unajua mimi nilikuwa nakuona mtu wa maana wewe. Hivi kumbe na wewe umeokoka. Alinizarau, akakebehi, na makundi mengine yote wakacheka kwa nguvu na wakajivuta wakasogea pale kuona nani huyo anapakwa matope namna hiyo. Aisee, alinizarau sana, tena kwa sauti kubwa, anaongea huku anatazama watu. Ah, mshikaji huyu yani msimone hivi, kumbe mlokole. Mimi nilikuwa namuona mtu wa maana sana huyu jamaa. Nikazaraulika, nikasema Yesu, fanya haraka hapa kabla mwalimu hajaja, la sivyo hii mechi tumefungwa. Nikasema kwani kuokoka maana yake nini? Mmoja akarusha mikono juu, si ile kujifanya malaika sana wewe. Dunia haijafika mwisho, unasemaje umeokoka? Acha hizo. Nikasema haya, hebu tuache mambo ya dini, tuongee tu Kiswahili cha kawaida cha barabarani, cha kwenye usafiri au cha kwenye nyumba inayoungua moto. Mtu akisema tumeokoka, bahati mbaya imewapata wengine, lakini wengine tumeokoka, maana yake nini? Mwingine akasema kupona, nikasema ehe. Mwingine kusalimika, ehe. Na wewe kunusurika, nikasema sawa. Sasa tuchukue hizo tatu hizo tuziweke kwenye sentensi ya huyu jamaa huyu, tuone nani mjinga ubwege kati ya mimi na yeye. We mshikaji, nilikuwa nakuona mtu wa maana sana, kumbe na wewe umepona. Nilikuwa nakuona mtu wa maana sana, kumbe na wewe umenusurika. Blaza, nilikuwa nakuheshimu sana, kumbe na wewe umesalimika. Watu wakacheka hivyo hivyo mlivyocheka nyie. Nikasema haya, nani mjinga kati ya mimi na huyu? Wakasema huyu hapa. Bahati mbaya sana mwalimu akafika hapo hapo akasema, Mtebe, vunja mkutano Mtebe, mimi ndio mwalimu hapa, mimi ndio mwalimu. Basi mkutano wa injili ukavunjika. Nikasikitika, amekuja haraka kabla ya sala ya toba, maana ndio nilikuwa nimejiandaa kuwaokokesha watu. Nikawasomea lakini mstari huu, maana nilikuwa natembea na Biblia kwenye begi ya shule. Ukimwamini Yesu unapita, Sio baada ya kifo ndio utapita. Hapa hapa jina lako linahamishwa kutoka kwenye kitabu cha hukumu, jina lako linaingizwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo hivi hivi tulivyokaa hivi, kuna watu majina yenu yapo kwenye kitabu cha hukumu ingawa uko kanisani. Wewe imani hii, imani haijakusaidia bado. Huyu Mungu bado ni wa baba yako, sio wa kwako. Ndio maana haujasalimika, haujaokoka, haujapona na jehanamu. Lakini kuna watu hapa hapa tulivyokaa hivi, majina yao yameshaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kuna watu hapa hapa tulivyokaa hivi wamesalimika, tumesalimika, tumepona, tumenusurika, tumehama kutoka mautini, tumeingia uzimani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na haina gharama, gharama ilishalipwa, na hausikii maumivu kusema sala. Kwa nini hujaokoka mpaka leo kama hauna maumivu na haikugharimu hela? Lakini ndio kitu cha thamani kuliko vyote, kusalimika milele, kunusurika milele. Jamani, jehanamu ni milele. Atukuzwe Yesu sana. Wakati tunaingia darasani sasa, mkutano wangu wa injili umevunjika. Kijana mmoja akanishika shati kwa nyuma akasema, blaza mshikaji, hivi baada ya hapa naweza nikakuonaje? Nikasema tayari ndoano ya Yesu imekamata angalau mmoja. Amen. Sio bure, lakini kuna wengi walisaidika na ile tafsiri sahihi ya wokovu. Kuokoka sio dini. Kuokoka ni maisha. Kuna watu wengi wako kwenye dini za walokole na madhehebu ya walokole na hawajaokoka, wapo. Tunaenda pamoja. Soma tena mstari wa 24. Yohana 5:24. Soma tena mstari wa 24. Yohana 5:24. 1 2 3. Amin, amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka anao uzima wa milele. Sio atakuwa nao baada ya kifo. Hapa hapa kwa kuamini Yesu unapewa hapa hapa na unakuwa nao uzima wa milele. Wakati wengine wana hukumu ya milele mioyoni mwao sasa hivi. Lakini ukimwamini Yesu unakuwa na uzima. Ehe, tumalizie. Wala huyo mtu hafanyaji, haingii hukumuni, bali amefanyaje? Amepita, sio atapita. Hii ni tayari ameshapita kutoka mautini kuingia uzimani. Mstari 25, mstari 25. Amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wote watakaosikia watakuwa hai. 26. Na kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, amempa Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Mstari wa 28. Msistaajabie maneno haya. Nisaidieni kusoma 28, 29. Msistaajabie maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu saa inakuja ya ambayo watu wote walio makaburini watasikia sauti yake. Ehe. Nao watatoka. Ehe. Waliofanya mema, ehe, kwa ufufuo wa uzima, ehe, na waliotenda mabaya, ehe, kwa ufufuo wa hukumu. Hiyo saa inakuja. Sasa kwa ufupi, hii ndio sababu ya sisi kuwa Wakristo. Tumekuwa Wakristo, tumekuwa mali ya Yesu kwa sababu kuna hukumu ya milele na tunataka kwenda uzimani. Amen. Na tumeshapewa uzima wa milele ndani yetu, sio tutapewa, no, tumeshapewa. Mgonge jirani yako muulize, na we unao? Unao uzima ndani yako? Au bado unatembea na hukumu juu yako? Atukuzwe Yesu sana. Sasa kwenye hiyo safari ya uzima, tuseme wote safari ya uzima, kuna vitu vinavyoweza kukutega ukategeka, ukaanguka na ukashindwa kufika uzimani. Kwenye hii safari ya uzima unaweza ukategwa na ukategeka, na unaweza ukaanguka na ukashindwa kufika katika uzima wa milele. Hebu tusome Luka 13:24, iko ubaoni, usifungue. Kama macho yako mazuri yanaona ubaoni, twende Luka 13 mstari 24. Haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Twende 1 2 3. Yesu akawaambia, akasemaje? Jitahidini, jitahidini Kuingia katika ufalme kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa nini? Kwa maana nawaambia, hakika wengi wanaoniita Bwana Bwana watajaribu kuingia katika ufalme, lakini hawataweza. Tuseme wote, wengi watataka lakini wasiweze. Sema tena, wengi watataka lakini wasiweze. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Yesu mwenyewe. Sasa kama Yesu ameshakupa hiyo taarifa kwamba wanaosafiri kwenda mbinguni kuna watakaofeli, wanaosafiri kwenda mbinguni kuna watakaoshindwa. Jamani, hawa sio wapinzani, hawa sio wapinzani wa Injili. Wapinzani wa Injili wameandikwa kwenye Warumi sura ya kwanza, wamekataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, wanafanya mambo yasiyowapasa, wanabadilisha matumizi ya asili ya miili yao. Wanaume wanaoana wenyewe, wanawake wanaoana wenyewe, ni watu wazinzi, walevi, wachawi, ni wezi, watukanaji, waongo, wasiotii wazazi wao. Wameorozeshwa kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 32, wameorozeshwa. Hao ndio wanaitwa wapinzani wa Injili. Lakini hawa wanaotajwa hapa kwenye Luka 13:24, hawa sio wapinzani wa Injili. Hawa ni kama mimi na wewe, wanatamani kabisa kwenda uzimani. Wameshavaa mavazi ya uzima, wameshavaa kitani safi, mavazi ya uzimani, wameshashika njia, wameshashika njia. Yesu ni njia, wako kwenye wokovu tayari. Lakini Yesu anatupa taarifa ya wazi wazi kwamba wengi watataka kuingia lakini wasiwezi. Ndio maana unaona Yesu anaanza na hilo neno jitahidini. Tuseme wote, jitahidini kuingia. Maana yake sio rahisi kuingia. Maana yake kuna vizuizi njiani. Maana yake kuna maadui wa imani yako wamejizatiti kabisa usiingie uzimani. Wamejizatiti hii safari usiimalize. Wakorinto wa kwanza sura ya 9, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27, utaona Mtume Paulo anaongea kuhusu safari ya mbinguni. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27, unaona Mtume Paulo anaongea kuhusu safari ya mbinguni. Na nimetumia Kiswahili cha kisasa na nimetumia maneno yangu mengine ya ziada, lakini sijabadilisha maana, ila nimeongezea mafafanuzi kidogo ili kukuwezesha kuelewa maneno haya kwa urahisi. Wakorinto wa kwanza 9:24-27. Tusome kutoka ubaoni kwenye maneno ya mwalimu. Nimeongezea mafafanuzi kidogo ili iwe rahisi kueleweka. Twende. 1, 2, 3. Safari ya mbinguni ni kama mashindano ya mbio, ni kama mashindano ya riadha. Biblia inasema katika mbio, wanaoshindana ni wengi, lakini mshindi anayepewa tuzo ni mmoja tu. Sasa inaelekea ni mashindano ya zamani. Mashindano ya siku hizi wanaopewa tuzo ni wangapi? Watatu. Namba 1, namba 2 na namba 3. Namba 1 anavalishwa medali ya dhahabu, namba 2 anavalishwa medali ya fedha, namba 3 anavalishwa medali ya shaba. Lakini bado maana iko pale pale kwamba wanaoshindana ni wengi, lakini wanaofanikiwa kukata kamba na kupewa tuzo ni watatu tu, kwa Kiswahili cha leo. Alafu Paulo anasemaje? Kwa hiyo 1, 2, 3, kwa hiyo wekeni bidii, piga mbio katika namna ambayo itawapa kushinda. Piga mbio katika namna ambayo itakupa kukata utepe, kwa sababu si kila anayekimbia katika mbio anapataga tuzo. Wanaoshindana ni wengi, lakini wanaopewa tuzo ni wachache. Sasa hao wanashindana wapate tuzo inayoharibika, lakini mimi na wewe tunashindana katika imani tupate tuzo isiyoharibika. Basi pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Run in a way to win.
Don't just run. Run to win. Kimbia upate, sio ukimbie tu kujaza nafasi. Si nimewambia mimi nimefanya michezo ya sekondari mpaka taifa, eh? Nimemwona mwalimu wa riadha akipanga watu, akipanga safu ya washindanaji. Anasema wewe hautakata kamba. Wewe hautakata kamba. Atakayekata kamba ni huyu hapa. Lakini wewe na wewe sio wakata kamba. Wewe ndio utakayekata kamba, kwa sababu una kasi na una pumzi na kujua. Ila huyu hana pumzi sana kama wewe. Lakini tumweke mbele sasa. Filimbi ikipulizwa ya kuanza kukimbia, fungulia zote wewe, wewe usijizuie. Usiweke akiba ya pumzi, fungulia zote. Nataka wengine wote maadui zetu wale wa timu zingine wakuige. Na wakikuiga kwa sababu wewe umefungulia zote, watakuiga na wewe utakapochoka na wao watachoka. Sasa wakichoka, huyu hapa atapita nyuma, maana yeye hafungulii zote. Huyu anatunza pumzi, anatunza nguvu, anakaa mwisho mwisho, anakaa mwisho mwisho, lakini raundi zinapobaki mbili, huyu sasa atafungulia zote, wakati kila mtu amechoka. Sio tu amechoka, amechoshwa na huyu hapa. Kwa hiyo kuna wengine wako kwenye safu sio wakata kamba, kuna wengine wako kwenye safu ni wachoshaji. Kuna wengine wapo kanisani ni wachoshaji. Kuna wengine wapo kwenye kwaya ni wachoshaji. Kuna wengine wapo kwenye kamati ni wachoshaji. Ukiwaiga huwezi kata kamba. Muulize jirani yako, wewe mkata kamba au wewe mchoshaji? Kuna watu tunao kanisani lakini ni wachoshaji. Hawana mpango wa kukata kamba. Ndio tunaoonywa hapa, tunaambiwa usikimbie tu, bali kimbia kwa stepu, kimbia kwa mikakati, kimbia kwa ujanja. Tunaishi kwenye dunia ina wachoshaji, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye ajira, kwenye ujirani mwema, kwenye vikoba, kuna wachoshaji. Kwa hiyo unaposhiriki mambo ya jamii, unapoishi duniani, lazima uishi kwa stepu, lazima uishi kwa mbinu, lazima uishi kwa mikakati, kwa sababu kuna watu wamezamiria wewe usikate kamba na washindwe katika jina la Yesu. Paulo anasemaje? 1, 2, 3. Hata mimi Paulo kila siku ninautesa mwili wangu na kuutumikisha, nikisha kuwahubiri wengine, nisije nikawa mtu wa kukataliwa. Nikisha kuwahubiri wengine nisije nikawa mtu wa kukataliwa. 15-25 anasema hivi, wengine wenu nitawakataa. Halafu watashangaa, watasema, Bwana unanikataa mimi nilikuwa mwenyekiti wa kwaya. Baba, mimi nilikuwa naongoza maombi na maombezi. Baba, mimi nilikuwa natoa mapepo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mathayo 7:15-25. Yesu anasema wengine wenu nitawakataa. Nitawakataa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanahubiri Injili lakini wana mambo ya kuchosha wengine. Makwazo, wivu, fitina, faraka, uzushi, uadui. Kuna binti mmoja bwana, kila akimaliza kwaya alikuwa anasimamaga na muuza machungwa kwenye baiskeli muda mrefu tu. Wanakwaya sasa wenzake wakawahi kwa mchungaji, wakasema, mchungaji, tukimaliza kwaya wewe unamwangalia fulani, atakuwa mzinzi yule siku hizi. Anakaa kijana fulani anasimama nako pale muda mrefu kila baada ya mazoezi, yule atakuwa ameshaanguka kwenye zinaa. Mchungaji naye kweli akamuinda yule binti, akamwangalia baada ya mazoezi, anakutanaga na kijana mmoja anauza machungwa pale, wanasimama muda mrefu sana. Si akamuita ofisini, akamwambia, binti, binti, Usimtanie Mungu. Unaposimama mbele kumtumikia Mungu lazima uwe na maisha safi. Yule kijana unayesimamaga naye pale muuza machungwa ndio nini hiyo binti? Akasema yule ni mtoto wa mamangu mdogo. Haya, tayari umeona sasa wazushi sasa. Wazushi wamepeleka umbea mpaka kwa mchungaji, kumbe mtu ni ndugu yake. Kwa nini hamkuuliza mkaenda kumsingizia kwa mchungaji? Ona sasa, ndugu yake. Wazushi. Mna bahati humu kwenu hawamo. Yaani kule kwetu usiombe. Yaani kule kwetu msije, mkae huku huku. Nyie mna bahati huku hamna wazushi. Nyie mna bahati huku hamna wasengenyaji. Wapo. Hata kanisani wapo. Basi ni tabu, ni shida. Wengine wenu nitawakataa. Mimi nimewahi kuongea na bodyguard. Bodyguard yule mlinzi wa mtume na nabii mmoja. Si mnajua siku hizi kuna baadhi ya mitume eti wana walinzi, mabouncer. Nimewahi kuongea na mlinzi wa mtume mmoja. Anasema siku hizi nimeachana naye kwa sababu ya tabia zake za uzinzi. Yaani mimi nampeleka kila mahali, kila kona nampeleka. Lakini kuna mahali anafika ananiacha, ananiambia hapa, wewe ishia hapa kwanza nakuja. Anatokomea. Sasa nikafuatilia nikagundua analala na wanawake. Halafu mbaya zaidi ni wanawake wa kanisani. Kwa nini kama umeamua kuwa mzinzi usiende kuchukua machangudoa kule wa barabarani ambao hata ukutani nao kanisani? Sasa kweli umelala na mke wa mtu, tena msharika wako, halafu unasimama tena mbele yake hapo unahubirije? Anasema nilikasirika sana nilipogundua hilo, nimeachana naye. Sasa kwa sababu amejua nimejua siri zake nyingi, amenitishia eti kwanza amenipa milioni 20 ili nirudi kanisani afu ninyamaze. Nimegoma, maana nataka kwenda mbinguni. Mambo ya maigizo mimi sitaki maigizo. Ni safari, mbinguni ni safari. Na si kila mtu ana mpango wa kwenda. Wengine ni wachoshaji tu. Lakini wana karama, wana vipawa. We, akiimba utajua malaika akashuka. Ana sauti imechujwa, original. Sasa angalia kiburi sasa cha waimbaji na wanamuziki. Eti bila mimi hawarekodi, watanisubiri. Kiburi. Ni kazi hapo. Inaelekea huu ni ugonjwa wa taifa. Kiburi. Hamna anayeimba kama mimi, hamna anayepiga kama mimi, hamna anayetoa michango kama mimi. Ile harambee haiwezi kufanikiwa bila mimi kuwepo. Wapo hawapo hao? Kumbe na huku wapo, nilifikiri kwetu tu. Mbaya sana. Sasa Yesu anasema nitawakataa. Wengine wanatoa mapepo, wengine wanaponya wagonjwa, wengine wanahubiri kuliko mimi hivi, lakini tabia zao baada ya mahubiri. Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao, sio kwa karama zao. Shetani anaweza kufotokopi karama za Mungu, lakini hawezi kufotokopi tunda la Roho Mtakatifu. Shetani anaweza akafotokopi karama za Roho Mtakatifu, akaponya kama Roho Mtakatifu anavyoponya, akajua mambo yako kama Roho Mtakatifu anaweza kumfunulia mtumishi mambo yako. Wanaitwa roho wa utambuzi. Sasa kuna watumishi wanatembea na roho wa utambuzi, na nyie mnafikiri ni roho wa unabii. Kumbe ni mapepo ya utambuzi. Yanajua mambo yako, yanaweza yakakutabiria ukadhani ni Roho Mtakatifu, kumbe ni mapepo ya utambuzi, na yanafanya kazi ndani ya watu. Na Yesu alisema watakuja kwa jina langu na watatoa unabii na watafanya miujiza kwa jina la Yesu, lakini ni fake. Musa alitupa fimbo chini ikawa nyoka. Farao mwabudu shetani akatupa fimbo chini na yenyewe ikawa nyoka. Ni kweli nyoka wa Musa alimeza nyoka wa Farao, ndio tulishinda ile mechi. Lakini Musa aliondoka pale anafuta jasho na kusema Farao naye kumbe sio kitu kidogo. Nimefanya muujiza, amejibu. Live, nyoka live.
Lakini sio nyoka wa Musa, ni nyoka wa Farao. Sio uponyaji wa Musa, ni uponyaji wa Farao. Sio utambuzi wa Musa, ni utambuzi wa Farao. Na unafanya kazi barabarani mpaka kanisani navyoongea unafanya kazi. Sasa Yesu alisema hamtawatambua kwa sababu ya karama zao, kwa sababu wanaweza kuiga karama. Alisema mtawatambua kwa sababu ya matunda yao, matendo yao, mwenendo wao. Wafuatilie baada ya huduma ndio utajua huyu ni mbuzi au ni kondoo. Anaweza akawa mbwa kabisa, amevaa tu ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali. Sio mbwa mwitu koko, ni mbwa mwitu mkali, lakini amevaa nini? Ngozi ya kondoo. Na yuko kanisani, amepiga suti, amepiga kola na ana msalaba mkubwa, akawa nyoka. Wapo. Sasa Yesu anasema nitawakataa. Baba, mimi nilikuwa natoa unabii kwa jina lako. Akasema ondoka, sikukujua. Hasemi sikujui saa hii. Tangu natoa unabii sikukujua, nilishakufuta jina lako kwenye kitabu cha uzima. Tangu naponya wagonjwa sikukujua. Tangu nafanya miujiza sikukujua. Tangu nafurumua mapepo sikukujua. Nilishakufutaga.